Waweze kusogea. Tuko hapa kwa lengo moja la kumsindikiza ndugu yetu John Nyangese Ndagamsu baada ya kututoka. Lakini nataka nieleze haya. Tunaona watu mbalimbali, tunaona vikundi mbalimbali. Maana yake ndugu yetu Ndagamsu alikuwa mtu wa watu. Mnaona hapa viongozi wa dini, mnaona hapa viongozi wa serikali, mnaona hapa viongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM. Alikuwa kiongozi wa Chama cha Mapinduzi, maana mjumbe wa kamati ya siasa.
Kwa majina naitwa Paulo Komeka Mwapamba. Nianze kwa kutoa pole kwa familia ya baba yangu Ndagamsu. Serikali yetu nawapeni pole sana. Poleni kwa haya ambayo yametukuta na Mungu awafunge mkanda. Sisi kama serikali tumeondokewa na mtu ambaye ni muhimu sana. Alikuwa ni mshauri wangu upande wa Mtakuja, lakini pia mimi ndiye niliyependekeza jina lake kama mwenyekiti wa eneo kuwa mjumbe wa baraza pale, na baraka zangu zikakubalika. Naomba nitoe bahasha yangu kwa niaba ya serikali niwape familia pole. Naomba mwanafamilia.
Matawi yote 14 yako hapa. Baba yetu alikuwa mwana CCM. Baba yetu alikuwa kiongozi wa Chama cha Mapinduzi tawi hili la Mtakuja. Pia alikuwa mjumbe wetu wa baraza, alikuwa anasuluhisha kesi zetu. Baraza la kata, poleni sana, tumepotelewa na mtu muhimu sana. Chama tunalia na baraza linalia. Mahali hapa tumeongozana na viongozi mbalimbali wa kata, wakiwepo wajumbe wangu wa kamati ya siasa kata nzima, wakiwepo viongozi wa matawi wote na jumuiya zote, viongozi wetu wa makata wako hapa kwa ajili ya kulia msiba huu kwa kusikitika kupotelewa na mwanachama wetu. Mahali hapa yuko mwenyekiti wangu wa kata. Kwa heshima kubwa, mwenyekiti wa kata, naomba usimame wakuone kwamba uko hapa unalia mtoto wako amefariki. Familia tunawapa pole sana. Pia viongozi wetu wa wilaya wako hapa, mwenyekiti wetu wa wilaya, Mwenyezi Mungu aendelee kukupa uzima. Kila msiba upo, kila msiba unalia unapopoteza watoto wako. Kwa kweli Mungu aendelee kukupa nguvu na tunashukuru kwa ushirikiano. Chama cha Mapinduzi kimechangisha mchango wa wanachama wote hapa Mtakuja pamoja na maeneo mbalimbali. Mchango huu tumepata 170,000, pia na matumizi madogo dogo yametolewa, pia imelipwa gari ya matangazo kwa kupitia hapa, imelipwa gari ya iliyobeba mwili wa marehemu 50,000 tumetoa kwenye rambirambi hizi. Kwa hiyo kwa heshima kubwa hapa tuna 120,000. Kwa heshima kubwa tunaomba tumkaribishe mwenyekiti wetu wa wilaya. Karibu baba, ukabidhi rambirambi hii kwenye familia. Hii rambirambi itumike msibani kumlia baba yetu kununua chakula. Tunaomba mwanafamilia aipokee, lakini mnunue chakula cha kumlia baba yetu. Karibu mwenyekiti wetu wa wilaya.
Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, mimi jina langu naitwa Hakim Sebastian Mwalupindi. Naomba kwa kupitia Ndagamsu baba yetu mpendwa ambaye tunamwaga leo, nipende kuwashukuru sana ndugu zangu ambao mlinipatia kura nyingi za upendo, ambao Jumapili iliyopita kulikuwa na uchaguzi wa kumpata mwenyekiti wa wilaya. Nilitetea nafasi yangu na kweli namna nilivyotetea, na leo nimepita tena kwa shangwe. Kulikuwa na malumbano makubwa. Sisi viongozi tunajifanya kama ni vyombo, kama magari. Kwa hiyo wajumbe mlikuwa mnatufanyia service, kutoa spare mbaya na kuweka nzuri. Ni wasifu, mlifanya kazi kubwa sana. Mungu awabariki sana. Pale pa kufanya kweli mlifanya kweli, Na kuonyesha chombo kile kile ambacho mliona kinaendelea au kinafaa kwa namna moja nyingine, lakini mkabadilisha tu spare. Nashukuru sana, na mimi nashukuru kwamba nilishatumika tayari, lakini mkaona afadhali nirudi tena ili nifanye kazi kwa upya na kwa mara nyingine. Nasema mbele yenu Mungu awabariki sana. Nipende kubariki chaguzi zote kuanzia matawi mpaka kata mpaka wilaya, walioaminiwa. Na mimi nasema mlioaminiwa mkafanye kazi. Kazi yangu mimi ni kuwasimamia. Popote pale mkienda sivyo ndivyo, basi ni wakati wa kuonana ubaya kama wajumbe walivyonisihi. Baadhi ya mambo mengine ambayo yalionekana yako slow sana kufanya kazi, lakini ndio wakati nikasema najifunza. Sasa nimeshajifunza, niko kazini na ninafanya kazi kwa weledi mzuri. Mmeniamini na ninafanya kazi. Ndugu zangu wa Mtakuja, mimi nawapenda sana. Chaguzi zilizopita zilikuwa na mambwembwe na vitu mbalimbali vya kugusa kila mahali na kila pembe. Naomba pale ambapo tunaona tulikwazika, tusameane, tugange mengine mazuri.